Mara nyingine tena mtazamaji, tunakutana katika kipindi kingine kizuri kabisa ndani ya maonyesho ya 48 ya biashara hapa nchini Tanzania. Ni hapa Sabasaba katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Karibu sana mtazamaji bwana. Nimerudi tena ile eneo letu maarufu kabisa, watengenezaji wa vinywaji changamshi. Huu msamiati nimeupenda sana. Ni watengenezaji wa vinywaji changamshi. Leo tena niko naye yule yule meneja mauzo na masoko ndugu yangu Gwandumi Mpoma. Lakini leo kiacha hivyo, tumekaa kwenye kaunta yetu safi kabisa hapa na ndugu yangu Mpoma, tunapata vitu vyetu, tunataka tuchangamke kwanza mapema kabisa.
Vinywaji changamshi.
Yes, yeye anasema anatumia leo strong, mimi nitatumia Tanzanite, hamna shaka. Lakini kubwa zaidi ni kuja kwako Mtanzania, kwa sababu hizi ni bidhaa za Kitanzania. Na rudia tena kusema hizi ni bidhaa za Kitanzania, tujaribu kuwapa sapoti wawekezaji ambao wanawekeza kwenye mali ghafi ya Kitanzania na kutolea bidhaa ya Kitanzania na kutumia hapa. Ni jambo jema zaidi unapoona bidhaa yako ya Kitanzania iko nje ya nchi, kama vile ambavyo tuliambiwa masoko ya vinywaji hivi ama kampuni hii masoko yake yako mpaka nje ya Afrika Mashariki na Kati. Hii yote ni kuonyesha namna gani ambavyo tunatakiwa tuisapoti bidhaa zetu za Tanzania. Bwana Mpoma, karibu sana kwenye kipindi kwa mara nyingine. Uko vizuri kabisa?
Asante sana na karibu sana. Hapa ndio Mati Super Brands Limited.
Yes. Mati Super Brand Limited bana, ulituambia inapatikana Babati.
Yes.
Babati iko mkoa wa Manyara, kaskazini mwa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Ndiko ambako mmewekeza pale kiwanda kikubwa kwa ajili ya kutengeneza vinywaji hivi changamshi vinavyoendelea pale.
Ndio.
Tulizungumza mwanzo, tumezungumzia vinywaji hivi ambavyo mko navyo na soko lilivyo kwa hapa Tanzania, Afrika Mashariki na nje ya Afrika, kwa maana kwamba bara la Afrika namna gani masoko yenu mmeweza kuyasambaza. Lakini tukatamani pia kufahamu hii leo ya kwamba tunajua ukiacha bidhaa mnazozizalisha, lazima kuna rasilimali watu ambao wanatumika pale. Naamini mmewaajiri watu pale. Kwanza tuanzie hapa. Watu wengi walikuwa wanauliza baada ya kile kipindi kilichopita kutazama, wameajiri Watanzania ndio wenye vipaji na elimu na ujuzi wa kutengeneza hizi pombe ama hivi vinywaji changamshi, au na wageni ndio wengi zaidi kwenye watendaji kazi wenu ambao ni wataalamu wa kutengeneza hivi vinywaji changamshi?
Yes, sisi Mati Super Brands kama ninavyosema tuko Babati mkoani Manyara.
Ndio.
Na nilisema kwamba ni kampuni ya Kitanzania inayomilikiwa na Watanzania. Habari njema kabisa ni kwamba Mati Super Brands haijaajiri mgeni yoyote katika idara zote, na tuna wafanyakazi kuanzia ngazi ya chini kabisa ya mafundi, wale wataalamu wa uzalishaji, tuna watu wana PhD zao pale za engineering ya chakula na uchanganyaji wa bidhaa kama hizi, wote ni vijana wa Kitanzania.
Hakuna mgeni. No. Ndio.
Mpaka ukija kwenye management, mkurugenzi wetu mtendaji ni Mtanzania, wakuu wa idara zote managers ni Watanzania, na wafanyakazi wa ngazi zingine zote ni Watanzania.
Ndio.
Na kampuni yetu imeweza kutoa ajira kwa sasa tuko wafanyakazi takriban 312, na kati yao zaidi ya 150 ni ajira za kudumu na wengine ni ajira za muda. Lakini ukiachilia mbali watu wanaoingia ndani kufanya kazi, lakini pia tumetoa ajira ambayo sio ya moja kwa moja, kwa maana kwa wananchi wote wanaozunguka kiwanda cha Mati Super Brands Limited. Kuna watu wamepata tenda za kusupply chakula, kuna watu wanasupply vinywaji, kuna watu wanafanya kazi mbalimbali ambazo zinakuwa za kusupport kile ambacho Mati Super Brand wanafanya. Kwa hiyo tumekuwa msaada mkubwa sana katika mkoa wa Manyara, tumekuwa msaada mkubwa sana kwa Tanzania katika ku create ajira. Na hiyo ndio faida ya uwekezaji kama serikali inavyosisitiza.
Naam, mna wafanyakazi wengi na mmewaajiri wengi, utajia zaidi ya 100 na ambao wako kwenye mkataba wa kudumu. Mna mpango wa kuongeza wengine kuingia kwenye mkataba wa kudumu, na ili mtu apate nafasi katika kiwanda cha kwenda kutengeneza pombe changamshi katika kampuni ya Mati Super Brands Limited, unatakiwa uwe na vigezo gani sasa?
Sisi kampuni yetu inakuwa kila siku, inakuwa. Kwa hiyo inavyozidi kukua, inakuwa kwa maana ya kwamba uzalishaji wetu unaongezeka kwa maana ya volume ya production yetu, lakini inaongezeka kwa maana ya kwamba tunaongeza bidhaa tofauti zinakuja, yani karibu kila mwaka baada ya miaka miwili tunaleta bidhaa mpya sokoni. Kwa hiyo nafasi ya kuongeza ajira ipo kubwa. Lakini si hivyo tu, tunaangalia fursa. Nilikwambia tuko innovative, sisi ni wabunifu. Kwa hiyo tunajaribu kucheki sehemu zingine za uwekezaji ili tuweze kutimiza hilo lengo la serikali kupitia uwekezaji kuongeza ajira.
Kwa hiyo nafasi zipo bado. Tumeweza kufungua kiwanda kingine Mbeya, habari njema labda ambayo hujajua, ambayo hatujahamisha watu kutoka Babati, ni watu wapya wamepata ajira ndani ya Mati Super Brands Limited mkoa wa Mbeya na kwingine, kwa sababu sisi tunaajiri wa Tanzania.
Mbeya. Kwa mkoa wa Mbeya.
Lakini kuhusu sifa za watu tunaoajiri ni kwamba kuna kazi hazihitaji utaalamu sana, ni kwamba mtu anaweza akafundishwa akiwa kazini.
Ndio.
Sisi tumeweza kutoa ajira kwa vijana wa mkoani Manyara, vijana wa Babati wanaozunguka lile eneo. Tumetoa kipaumbele kwa wale watu ambao wametupokea pale Babati.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wao, watoto wao wameweza kuajiriwa na tumewatrain. Kuna wengine walikuwa madereva bodaboda, wengine walikuwa sijui wanafanya kazi gani mtaani, lakini sasa hivi ukija ni mafundi wazuri sana wa mashine, ni wataalamu wa kuchanganya vinywaji, na tumewapeleka chuo, wamesoma, wameweza kujua. Lakini kuna kazi zingine ambazo zinahitaji utaalamu sasa wa hali ya juu. Ukiongelea mambo ya production, ukimtaka mtu wa kudhibiti ubora, ukitaka mtu wa kufanya manunuzi, ukitaka mtu wa kusimamia rasilimali watu, ukitaka mtu kama mimi wa kusimamia masoko na mauzo, hizo tunazitoa kwa Tanzania nzima, lakini ni lazima awe mtu ambaye amebobea katika hizo fani.
Naam.
Na ndio maana nasema tunachukua walio bora, hatuchukui wazembe, hatuchukui, yani hatuokotezi. Na ndio maana unaona katika muda mfupi wa uwepo wetu Mati Super Brand sasa hivi ni miaka 7, lakini tumeweza kukua na tuko katika ushindani na makampuni makubwa ya ndani na makampuni hata ya kutoka nje ya nchi, kwa sababu tunazingatia ubora pale tunapowachukua watu wetu wa kufanya kazi.
Mati Super Brands Limited mnatengeneza vinywaji changamshi mbalimbali, ulituambia vinywaji mbalimbali vikiwa Tanzanite, Strong, Dry Gin na vinginevyo vingi tu, na soko lenu limekuwa kubwa. Tunatamani kusikia kutoka kwenu ni namna gani mmechangia pato la taifa. Maana kama nyie ni Watanzania wazalendo, manake lazima mchangie pato la taifa. Ni namna gani na mna ushirikiano wa namna gani na serikali, na wapa support kiasi gani serikali ili mfanikishe azma yenu ya kibiashara?
Sisi serikali tunaishukuru kwa kiwango kikubwa imetusupport katika mambo mengi. Unajua kunakuwa na changamoto nyingi za kibiashara, japokuwa hazijaisha, lakini zipo.
Ndio.
Lakini sisi kama Mati Super Brand tulianza kama wawekezaji wadogo, tukaendelea kukua, na nimesema mwanzoni kwamba tunakuwa almost kila siku, si ndio?
Ndio.
Tumeweza kukua na tukawa walipa kodi tunaoongoza katika mkoa wa Manyara. Huo ni mchango wa kwanza, kiasi kwamba ikapelekea sasa hawa wataalamu wa maokoto, wazee wa TRA kodi na nini, tukahamishwa kutoka mkoa wa Manyara tukaingizwa katika walipa kodi wakubwa. Kwa hiyo kodi zetu sasa tunazilipa kwenye ofisi ya kitaifa, kusema makao makuu. Kwa hiyo tumeingizwa huko, tunalipa kodi na tunaamini kwamba kodi tunazolipa zinaingia katika matumizi ya serikali ya kuboresha maisha ya Watanzania katika huduma za kijamii na mambo mengine tofauti. Kwa hiyo ni mchango wetu mkubwa wa kwanza. Lakini mchango wa pili tumeongelea mambo ya ajira.
Ndio.
Sisi tumetoa ajira zaidi ya 312. Ni mchango mkubwa sana kwa mkoa kama Manyara ukaweza kuajiri watu 312, manake kuna watu wengi sana umewatoa mtaani, ambao wale watu nao wanaingiza hela zao wanazopata kupitia Mati Super Brand katika mzunguko wa kiuchumi wa mkoa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa uwepo wa Mati Super Brand uchumi wa mkoa wa Manyara umekuwa, kwa sababu watu 312 wanapata pale Mati hela yao, wakirudi mtaani kule mamalishe wanafaidika, watu wenye maduka wanafaidika, mtu anayeuza mboga sokoni anafaidika, mtu anayeuza everything, kwa sababu zile hela zinaenda kutumika, zinaingia kwenye mzunguko. Kwa hiyo mkoa wa Manyara nadhani tumechangia kwa ukubwa sana, na ukisema mkoa wa Manyara maana yake tumechangia maendeleo ya Tanzania.
Tanzania kwa
Yes, lakini kitu kingine cha tatu ni kwamba tumeshirikiana na serikali kwa karibu sana katika kuboresha mambo ya mazingira.
Ndio.
Sisi ni wadau wakubwa sana wa mazingira. Tunashirikiana na serikali ya mkoa katika kampeni za kupanda miti, tunashirikiana katika kampeni tofauti, hata yanapotokea majanga Mati Super Brand tuko mstari wa mbele. Ukikumbuka kwamba mwaka jana tulipata janga baya pale Hanang la mafuriko, mmomonyoko wa udongo na vitu gani, Mati Super Brand tulikuwa watu wa kwanza kwenda kuwashika mkono serikali, kwenda kuwashika mkono wakazi wa Hanang, kwa sababu ni jambo linatuhusu moja kwa moja, na tunafanya haya yote kwa sababu tunajua katika jamii inayotuzunguka hao ndio wateja wetu, hao ndio tunaowalenga kuwapelekea bidhaa zetu.
Ndio.
Kwa hiyo hela yao wanaoleta pia tunaihifadhi kwa ajili ya kurudisha fadhila Kwa hiyo jamii.
Sisi tunatia nanga kwa sasa. Mimi nikushukuru sana brother. Ngoja tukapate tukachangamsha akili kidogo na maisha mengine yaendelea.
Asante sana, hivi ni vinywaji changamshi, endelea kuchangamka.
Yes. Asante bwana. Unaweza ukaja kwenye banda lao, ukiingia tu geti kubwa la viwanja vya Sabasaba, basi wako mkabala kabisa na TCRA.
Karibu sana.
Ukifika hapo pembeni tu hapa utaingia, basi kama kawaida utapokelewa na wadada warembo kabisa kama ambavyo unaona tuko naye hapa akiendelea na shughuli zake. Watakukaribisha na watakukabidhi kile unachokihitaji na huduma utaipata safi. Hii ni Mati Super Brand Limited.